Kukaribisha katika kipindi chetu siku hii ya leo, tukizungumzia masuala ya malezi. Na kama kawaida, unajua tu kwamba tunapokutana hapa, madhumuni yetu ama tunatamani kuhakikisha kwamba jamii yote inafaidika tokana na mafunzo ambayo tunapata hapa kila wakati. Ndiposa tunamkaribisha mwalimu wetu Mzee Richard Bosire ambaye amebobea katika suala hili. Ni jambo ambalo anajihusisha nalo tena mara kwa mara. Wewe ukimuhitaji, nyakati zingine ni vyema kuweza kumtumia kwa njia inayostahili, manake huenda ukawa unapitia changamoto za hapa na pale katika malezi yako. Mbona usitafute mtaalamu? Na tumekuletea, umeshuhudia, umejifunza kutoka kwake. Uzuri ni kwamba yuko hapa nasi siku hii ya leo na atakuwa anatufunza mawili matatu kuhusu swala ambalo nitalileta kwako baadaye kidogo, lakini kwa sasa ni kukukaribisha mzee, karibu katika kipindi chetu tena siku hii ya leo.
Asante. Asante.
Leo naomba tuweze kushughulikia swala ambalo naona pia ni kana kwamba limekuwa changamoto katika jamii na linatukia mara kwa mara, na hata huyu mtazamaji wetu atakubaliana nasi ni kwamba ni vyema kwa mzazi kuweza kumlea mtoto wake, lakini nyakati zingine kwa sababu ambazo pengine haziwezi epukika, ama nyakati zingine tu ni kwa sababu ambazo inakuwa ni vigumu kuelezea, unapata kwamba babu au nyanya wanamalizia kuwa wazazi. Babu alishazaa mtoto wake, nyanya alishajipa mtoto wake, lakini huyu mtoto wake pengine hayupo ama sababu ambazo zipo zimetukia tayari, anamalizia sasa kumlea mjukuu wake. Na naamini kwamba nyanya, babu kuwalea wajukuu wake inakuja na changamoto zake za hapa na pale. Ina mazuri, mambo mazuri ambayo huenda tukajipiga kifua kwayo, lakini na changamoto zake nyingi sana. Umeshuhudia nini katika jamii? Malezi kama haya ni swala ambalo wewe ungeliunga mkono, ama ni kama wengine ambao wanasema kila mzazi amlee mtoto wake ikiwa kuna huo uwezekano?
Katika kila mzazi kulea mtoto wake, hatuwezi kusema kwamba ikiwa kuna uwezekano, hivi ndivyo inavyostahili kuwa. Lakini kuna wakati mwingine ambapo, na ni wakati mchache sana, si wakati mwingi, ambapo naweza kwamba hizo sasa sababu ambazo hatuwezi kuziepuka, huyu ambaye ni nyanya ama babu ama wote kwa pamoja wamepata kwamba wamekuwa wazazi na wanachukua ile nafasi ya kuwa mzazi kabisa kabisa. Kuna ile ingine ya kupeana tu
Pengine wakati wa likizo.
wakati wa likizo ama wakati fulani kuna hitaji ambalo ni la lazima, lakini kuna wakati ya kwamba huyu mtoto lazima aamke, alale, ale, kila kitu akifanya hapo. Hata wakati wa kufa kwake maziko yake yatakuwa hapo. Na ni kuonesha ya kwamba huyu sasa, huyu ama hawa baba, babu ama nyanya wamechukua nafasi ya mzazi kamili kamili. Na wakati mwingine huenda ikawa mzazi huyu yuko kwa hakika, ama kuna mahali fulani kwa sababu ya utepetevu ama kwa sababu ameamua tu negligence, ameamua kuacha watoto hapo na akaenda shughuli zake zingine.
Kuna mzazi anaweza amua tu kuwatelekeza watoto wake, amwache na baba yake, mama yake, yeye aende kufanya shughuli zake.
Wakati ule wa zamani, unajua haya mambo yameenda yakibadilika. Wakati ule wa zamani ilikuwa mtoto alikuwa wa jamii. Lakini wakati huu sasa mtoto si wa jamii, mtoto ni wa mzazi mwenyewe. Kwa hivyo ikija ifike mahali ambapo hawa wazazi wetu ndio wanalea watoto wangu, basi kuna mahali ambapo mambo hayaendi sawa sawa. Na ikiwa mambo hayaendi sawa sawa, inamaanisha kwamba wale ambao ni wazazi wangu wanaumia kwa sababu huu mzigo ambao wameubeba haufai kuwa mzigo wao. Na inawezekanaje basi jambo kama hilo likatokea? Nimesema kwamba kuna wazazi wengine ambao wameacha watoto wao out of negligence. Na kuna wengine, kuna wale tunaweza kubali mambo fulani yametokea na ikawa lazima wale watoto wapokelewe. Lakini pia kuna wengine wale babu na nyanya wameamua kuchukua wale watoto ili waweze kujifaidi kwa njia hii au nyingine.
Mm. Mm-hmm. Mtoto anakuwa kitega uchumi,
Anakuwa kitega uchumi. Kwa sababu gani anakuwa kitega uchumi? Wacha nitumie katika mabana, labda huyu watoto wake wamekuwa wagumu, kwa hivyo inabidi aseme wacha watoto waje waishi hapa.
wajukuu waje.
Unaona hata unatafuta msichana wa kazi haupati, upati mtu wa kusaidia kazi, wewe walete nitawalea. Kila mwisho wa mwezi utakuwa unatuma kitu nyumbani, na watoto hawatakuwa wanapata yote, si itakuwa inagawana. Kwa hivyo mama ama hawa babu watakuwa, hawa wazazi watakuwa nao pia wanafaidika kutoka hapo.
Ehe. Mm-hmm. Nimesikia wale wazazi wengi wanasema kwamba kumlea mtoto wa kike ni rahisi kidogo kuliko kumlea mtoto wa kiume. Sasa na hawa ni wazazi kwa babu, kwa nyanya inakuwa kwaje?
Ikiwa ni watoto wote wa jinsia mbili, mtoto wa kike ana nafasi ya malezi ambayo ni rahisi kidogo, kwa sababu itafika wakati ataondoka.
Mm-hmm.
Si atafukuzwa, ataondoka. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Ataondoka aelekee, wengine watakopeshwa kwenda kufanya kazi, wengine watapeana kwingine, au ni watoto wa kike. Wengine wataamua kuolewa, na wengi wao wameamua kuolewa kwa sababu wanataka kujaza ile nafasi.
Mm-hmm.
Hawataki, wanaona kwamba wanateseka, afadhali akateseke mwenyewe akijua anateseka mwenyewe, na anatesekea, afadhali atesekee kwake.
Mm-hmm. Anatesekea kwake.
Lakini wa kiume hata akienda mwisho atarudi. Na katika, tuseme katika Kiafrika ni kwamba ana sehemu katika hiyo boma, atahesabiwa sehemu katika hiyo boma. Na kwa hivyo kama huyu mtoto analelewa katika hiyo boma, wa kiume atakuwa kuna ugumu kumlea kidogo, kwa sababu mahitaji yake yatakuwa ya juu sana. Msichana mahitaji yale mahitaji maybe ya kibinafsi ndio yanaweza kuwa yanaweza leta shida ambayo pia anaweza saidiwa na wengine. Lakini je, tuseme kama shamba, nani atakayetoa shamba kwa sababu ya mtoto mvulana aliyebaki katika boma? Ni wale wazazi wazee ndio watakaotoa. Kwa hivyo yeye lazima sasa ajaribu, wazazi wale ambao wameamua kuwa wazazi. Na hili jambo tunataka tuliweka katika mtazamo wa aina hii ya kwamba hawa wazazi ambao wanalea wamechukua mzigo kamili kamili kuwa wazazi.
Mm-hmm.
Na ikiwa wamechukua mzigo kuwa wazazi wa hawa watoto, kila kitu kinachofanyika, hata majina wale watoto watakaoitwa, hata kama wazazi wao wako, watakuwa wanaitwa majina ya hawa wazazi, kila kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo wao ndio watakuwa wakiwa watoto wako shule, kuna wale wazazi wanahitajika shule, wao ndio watakwenda pale. Kwa hivyo wanahusika katika sehemu ya 100 kwa 100, sio kama vile ambavyo ule wakati ambao watoto wameachiwa kwa muda.
Mm-hmm. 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 Nataka unapotupa pengine vijisababu ambavyo huenda vikapelekea babu au nyanya, badala ya yeye kuwa babu au nyanya akawa sasa mzazi, akajitosa katika malezi. Tena pengine utuelezee ni mambo yapi ambayo hupelekea mtoto kuweza kulelewa na babu yake, nyanya yake, ama hupelekea nyanya na babu kuweza kumlea mjukuu wake. Unapofanya hivyo na kukaribisha uweze kujipa kikombe ama glasi yako ya maji ya machunga, kisha tuweze kuendelea kidogo, manake huenda koo likakauka. Kwa hivyo nini hupelekea mtoto kulelewa na babu ama nyanya?
Wakati mwingi watoto kama hao wanapopatikana kulelewa na babu ama nyanya, huwa pia ni malezi yaliyokuwa mabaya tangu mwanzo.
Malezi ya nani? Sasa
Sasa baba au babu au nyanya hawakulea mtoto wake haswa wa kike vizuri.
mtoto.
Na kwa nini taja mtoto wa kike? Watoto wa kike katika Kiingereza tunasema kwamba they are vulnerable, kwamba kuna mambo mengi huwa yanawapata ambayo wakati mwingine huwa vigumu sana kujimudu katika mambo hayo.
Mm-hmm.
Na wanapojipata katika mambo hayo, huwa wanatafuta bega la kuweza kulalia. Na bega lile la kulalia upata ni la wazazi wao ambao tayari wamekuwa babu na nyanya. Kwa hivyo ikiwa walilelewa vibaya na ikiwa wale wazazi sasa, wale wazazi ambao wa kwanza babu au nyanya waliwalea watoto wao vibaya, kuna uwezekano mkubwa sana wao kuja kuwa wazazi. Hilo jambo la kwanza. Jambo lingine la pili, hata kama ni mtoto pia wa kiume, pia naye hakulelewa vizuri, ndio tutapata watoto wa kiume ambao watapita katika kila boma, watazaa, hawana mipaka, Wataacha mtoto huko, wataacha mtoto huko, na ile jamii pia watakasirika, waseme kwamba hawa watoto wametoka kwa ile jamii,
Mm-hmm. Mrudishe kwao.
watawaleta hapo. Na watoto hawa unakuta kwamba babu au nyanya kwa sababu ya ule upendo wa mtoto wao watakubali kuwalea. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza, kwamba malezi ya kwanza ya msingi hayakuwa mazuri. Hiyo ndio sababu ya kwanza,
Kwa hivyo hapa unasema wakulaumiwa ni huyo babu au nyanya.
au nyanya. Jambo la pili, hao watoto katika maisha yao pitapita wamejingisha katika maisha ya anasa, wakawa labda wakawa walevi sana na wakazaa watoto, na watoto hao wanapowazaa hata wakumbuki baba ni nani. Kwa hivyo hao watoto, huyu mwanadada ama huyu mvulana, kwa sababu bado anataka kuishi maisha yake, watoto hao watawaleta bado kwao nyumbani. Anapowaleta kwale nyumbani, huyu babu au nyanya ndiye utapata amekuwa mzee, atakuwa mzazi. Na pia kuna sababu nyingine ambayo nimeguzia kidogo, ni kwamba babu au nyanya wanataka waweze kupata kila wakati, tunasema katika Kiingereza kwamba waweze kupata favors. Favors ni kwamba labda waweze kushughulikiwa na jamii, oh, unaona fulani analea watoto, aweze kushughulikiwa. Na ama wengine, kuna watoto wale wengine watakuwa wanawapigia simu kila wakati, oh, unajua niko na watoto. Atakuwa kwa sababu ya ile huruma ya watoto wengine, atakuwa anatumiwa pesa.
Nahitaji hela kidogo.
Na katika hiyo hali unakuta ni huyu babu ama nyanya ndio wametengeneza hiyo hali ya kuwa wazazi, ili kwamba waweze kufaidika. Kuna sababu nyingine pia,
Wacha nikuulize kabla utupe sababu hiyo, manake kuna jambo ambalo limenijia, sitaki liweze likaniponyoka. Nimeshuhudia babu fulani akaenda akawachukua watoto wa mtoto wake, ama kwa ufupi ni waite wajukuu wake, kwa madai kwamba watoto wake wana vurugu, ni watu wa vita pale sana pale nyumbani. Kwa hivyo akawa anadai kwamba anawaepusha wajukuu wake kushuhudia vita ya kila mara.
hiyo pia
Sijui kama ni sababu ambayo inakubalika na
ni sababu ambayo inakubalika, lakini hebu hili jambo nilisema katika umakini sana. Lakini hawa ambao wanasemekana kwamba wanafurugu, lazima koti iamue kwamba wanafurugu. Huwezi ukachukua watoto wa mtu mwingine, hawa watoto sasa watakuwa mtu mwingine. Huwezi ukachukua kwa lazima ukaenda kuwalea. Lazima koti iamue. Kwa hivyo huyu babu au nyanya lazima waende koti wawashtaki kwamba hawa watoto wanafurugu, na koti iweze kudhibitisha ile wanasema beyond reasonable doubt ya kwamba hawawezi kulea watoto wao vyema kwa sababu ya furugu yao.
kuwashtaki watoto wake.
Ndivyo waweze kupewa nafasi ya kuweza kushughulikia wale watoto.
Huenda akaleta uadui kati yake na watoto wake.
Inawezekana. Kwa hivyo hilo jambo ni jambo lingine, lakini lina vidhibiti, hutaweza kuliingia tu ndani na mwenyewe. Lakini kuna wengine wanachukua na tena, ama wengine wanachukua, baada ya kuchukua ndio wao babu na nyanya wanakwenda koti kusema kwamba walitupea watoto lakini hawataki kushughulikia.
Wanachukua tu.
Kwa hivyo mshahara wao unakatwa ukija. Kwa hivyo wamekuwa kitega uchumi.
Hebu nipe visababu pengine moja ama mbili, kwa sababu muda wetu umekwisha. Nipe tu kimoja.
Kuna sababu nyingine labda kutokana na upande wa mkono wa sheria, wameshikwa na kawekwa ndani. Na labda huyu dada alikuwa anaishi peke yake, ama labda huyu mvulana alikuwa anaishi peke yake lakini na watoto. Kwa hivyo itabidi wale watoto waweze kuchukuliwa, na sheria inaruhusu hao watoto waweze kuchukuliwa kama hawataenda katika nyumba ya children's home, wachukuliwa na wazazi ambao wanaweza kuwalea, na utakuta ni babu ama nyanya ndio wanaweza fanya kazi kama hiyo.
Manake baba ya watoto yuko amewekwa korokoroni.
Amewekwa korokoro. Pia kuna jambo lingine ambalo pia ni la muhimu sana tuliweza kulizingatia. Ikiwa afya ya hawa wazazi wawili si nzuri, na afya yao inawezekana kwamba wamelemewa kabisa, hawawezi kuweza kulea watoto, wanaweza chukuliwa na hawa wazazi. Na sehemu hii ya babu ama nyanya kuwa wazazi ni ile inabidi lazima wawe wazazi, kwa sababu ile sehemu nyingine hata wakiwarudisha wale watoto kule ni ngumu zaidi watoto wale kuendelea kuishi maisha mazuri katika ile sehemu.
Nataka tupumzike kidogo, lakini tunaporudi, gharama ya huyu babu au nyanya kuwalea wajukuu wake, gharama ya kumlea mjukuu wako ni ipi? Manake lazima kuna mambo ambayo yanaambatana na malezi kama yale. Utakuwa unatueleza hayo na mengine mengi katika sehemu ya pili. Lakini kwa sasa, mtazamaji, usiende mbali, tunapumzika kidogo.
Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu ili tuweze kuangazia swala hili. Huenda hata wewe unapotutizama hivi sasa unapitia ambayo tunazungumzia hapa. Usiondoke, manake utajifunza mawili matatu na utapata kujisaidia ama utaweza kumsaidia yule unayempenda katika malezi kama haya, na pengine kama kuna tatizo tuweze kuyaepuka baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu katika sehemu ya pili. Kipindi ni Ujima, inakujia moja kwa moja siku saa kama hii ya leo katika stesheni hii unayoipenda, stesheni ya Hope Channel Kenya. Tunaangazia swala la malezi haswa kuwalea wajukuu. Wengi pengine haujafika pale, lakini huenda wakati mmoja ukawa babu ama nyanya. Ikiwa utaletewa yule mtoto kwa mfano, utamlea kwa njia gani? Ni yapi ambayo unapaswa kujua ambayo yataweza kukusaidia? Lakini wale ambao tayari wanawalea wajukuu wao, pia kuna yale ambayo tunapaswa kufahamu bila kuwasahau wazazi. Manake mtoto ni wako, ulipewa na Mwenyezi Mungu na akajua fika kwamba una uwezo wa kuweza kumlea yule mtoto. Unapomchukua mtoto yule na kumpeleka kwenu nyumbani kwa wazazi wako, kuna mambo ambayo yanaambatana na hatua kama hii ambayo ni muhimu tukiweza kufahamu sisi sote. Manake naamini sote tunaathirika. Ikiwa pengine wewe haujawapeleka watoto pale nyumbani, kuna yule ambaye unamfahamu ambaye pengine amewapeleka watoto nyumbani, amewachia baba yake, mama yake, na mama na baba ama babu na nyanya wanapitia mengi tu. Nyakati zingine hawawezi wakaongea, wananyamazia na kujaribu wawezalo. Wacha tuchanganue haya na mengine mengi na mgeni wetu, mshauri mtaalamu, Mwalimu Richard Bosire. Karibu.
Asante.
Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeangazia tu pengine mambo ambayo hupelekea mtu kuweza kumlea mjukuu wake. Sijui kama kuna kipengee kimoja ambayo kimesalia kabla nikupeleke kwa pengine ni yapi ambayo tunapaswa kufahamu kuhusu malezi kama haya.
Kuna sehemu ambayo pia wakati huu imekuwa sana wazazi kuachana. Imekuwa katika jamii sana, na pia vijana wangepata kuelewa ya kwamba kabla hawajapanga kuingia katika ndoa wasiingie tu kwa sababu wengine wameingia, wachukue muda wao, kwa sababu wengi wao ndio kuingia kwa ndoa haraka haraka, kwa muda mfupi tena wameachana. Sasa inakuwa ni kama mchezo na ndoa inakosa kuheshimiwa, kwa sababu ikiwa ni kuingia na kutoka, basi hapo hata hakuna haja ya kuingia, inakuwa kama matatu.
Inakuwa kama matatu.
Na ndoa ni jambo kwamba linastahili kuheshimika na linastahili kupewa heshima yake inayostahili. Na kwa hivyo isiwe tu, na wengine wanaingia katika ndoa, nimegundua sana, kwa sababu wanajaribu kutoroka shida fulani walio nayo, si kwamba wamejiandaa. Wengine pia wanajaribu, oh, umekaa sana, kujaribu kuridhisha wale ambao wanauliza umekaa sana, pressure imekuwa mingi.
Pressure imekuwa mingi.
Kwa hivyo mnaingia katika ndoa na wale watoto wanaopatikana pale wanakuwa mzigo wa watu wengine, si hata mzigo wenu. Kwa hivyo mnaachana kwa haraka. Kwa sababu ninazungumza hivi kwa sababu kuna nyingi sana nimeona zilio katika hiyo hali na wengi wanateseka kwa sababu ni kuvunjika ndoa. Kuvunjika ni kuvunjika moyo kabisa. Na wengine hata hawataki kusikia wanaposhauriwa kwa sababu waliingia kimakosa. Kwa hivyo ndoa pia inapovunjika, watoto wale wamepatikana huwa wanarudi kuwa watoto wa kulelewa na hao wazazi wetu sasa, ama wazazi wao.
Wanasema, unajua vijana mitaani wanasema usipojipanga lazima utapangwa.
Lazima utapangwa, na ulimwengu haukupangwi vizuri, itakuwekea mawe mazito, mawe mepesi. Kwa hivyo utakuwa bado wewe ni legelege, kwa sababu vile ambavyo unavyopangwa hupangwi vizuri. Kila mtu, hakuna mtu anakufahamu. Kwa hivyo ni vizuri ujipange, maana wewe ndio unajua, unajielewa na yule ambaye mnaingia katika ndoa pamoja naye.
Sasa tunapojipanga kuna mambo ambayo lazima tufahamu kuhusu malezi kama haya, kuwalea wajukuu. Ni yapi ambayo ni vyema tukiweza kuyafahamu fika? Manake Unajua nyakati zingine tunawapeleka tu watoto, hatutaki kujua babu nyanya anapitia yapi, ni changamoto zipi ambazo anakumbana nazo. Ndiposa unapofanya maamuzi kama yale, ujue kwamba ndio umefanya uamuzi kama ule, lakini kuna mzigo fulani ambao unatelekeza mahali fulani. Kwa hivyo ni yapi ambayo twapaswa kufahamu fika kuhusu malezi ya wajukuu?
Kitu cha kwanza mtazamaji anafaa kuelewa ni kwamba sasa huyu babu ama nyanya amekuwa mzazi, mzazi kamili, mzazi wa kwanza sasa.
Jambo ambalo alisahau kitambo.
Hilo lazima alisahau, lakini sasa amerudi tena ile tunasema square one, ajue ako hapo sasa. Na ili uweze kuwa mzazi, na sasa tunataka kuzungumzia hawa wazazi sasa, babu na nyanya. Ili sasa uweze kuwa mzazi, kuna mambo lazima uyafanye. Na kama utayafanya, basi siku moja nawe utapatikana umejiingisha katika hali tena nyingine huwezi weza kutambulika. Jambo la kwanza, lazima sasa ujikubali ya kwamba sasa mimi nimekuwa mzazi tena.
Sio babu nyanya, ni baba mama.
Si babu nyanya, sasa ni baba mama. Kwa sababu hata hawa watoto kuna uwezekano mkubwa watakuwa wakikuita baba na mama, watakuwa wakikuita hivyo. Wengi wale katika utafiti umefanywa, hata hawajui wazazi wao ni nani. Hata wazazi wao wakija nyumbani anamuita auntie.
Anamuita anti.
Na mwingine juzi juzi alikuwa anasema wao ni maanti bonoko. Kwa sababu kweli huyu ni mzazi wako, na ikiwa ni mzazi wako na sasa atakuwa anaitwa shangazi ama anko, mambo yamebadilika.
Kwa hiyo hata wakiwaita bonoka hawajakosea.
Hawajakosea kwa sababu wameacha ile kazi ilikuwa yao halisi, wakaachia wengine. Kwa hivyo babu nyanya wafahamu kwamba sasa hao ndio wazazi kamili. Kwa hivyo waweze katika kimawazo wajiweze kujiadjust ya kwamba hawa mahitaji ya hawa watoto nitashughulikia kuanzia moja mpaka mwisho. Kila jambo utakalo kuwa ukilitenda, utalitenda kama unafanyia watoto wako. Shuleni utawapeleka kama watoto wako, utawapikia chakula kama watoto wako, utafanya kila kitu kama watoto wako. Makosa wakifanya, ukiitwa katika mahali ambapo maybe wanaadhibiwa, utakwenda kama mzazi. Utaenda kama mimi ni nyanya mnajua, utaenda kama mzazi.
Hii inafanya nini kwa hisia zao? Kihisia sasa.
Kihisia, kumbuka hawa ni watu tayari walikuwa wameachana na mambo ya malezi. Sasa katika mawazo yao utakuta kwamba kuna watakuwa wamekuwa na, tunasema kwa Kiingereza, mixed feelings. Sasa hii ni nini tena? Nilifikiri mambo nilikuwa nimemaliza, na wataanza kuwa na moyo wa kulaani kama wazazi wako, wale watoto wako. Afadhali hata singekuzaa, afadhali hata ungekuwepo. Watakuwa moyo wao unawasumbua. Na katika ile hali ya kuwa na hiyo mixed feeling, utakuta kwamba wanapolea hawa watoto kuna mambo mawili hapa wanafikiria, hawa ni wajukuu, ni watoto wangu. Kwa hivyo kuna wakati mwingine unakuta amefanya jambo kama mjukuu, amemfanyia mjukuu wake, na wakati mwingine amemfanyia kama mtoto wake.
Mtoto wake.
Kwa hivyo hayuko hata yeye, hayuko stable katika malezi yake. Na pia jambo lingine, kuna lazima tufahamu wewe sasa ni nani na unaishi kwa nini sasa. Uliishi labda umemaliza hata ni pension unang'ang'ana nayo, hujui hiyo pension yako sasa kuna watu wameikalia.
Imepata kazi tena.
Sasa lazima uanze kutafuta tena zaidi.
Yaani ulishafanya kazi ukajukumika ukajaribu kutafuta hela, sasa unarudishwa sasa kujipanga.
Yes. Maisha yako hautaishi kama babu ama nyanya, utaishi tena kama mzazi. Na mzazi kila wakati ana watoto wangu watakula nini, watoto wangu watavaa nini, watoto wangu wataenda shule gani, school fees nitatoa wapi. Sasa wewe tena umerudi pale. Kwa hivyo lazima uishi mawazo ya kuangalia mbele.
Kimawazo?
Hautakuwa unaishi saa hii. Kwa hivyo unaona utaanza kuishi katika maisha tena ya kwanza kuwa na stress. Na hakuna kitu kibaya kama wakati huu
Miaka imeendaenda.
wakiwa miaka imeenda, ni kama gari mzee. Gari mzee huwezi bebesha mizigo, huwezi peleka safari ya mbali. Itakuwa inachoka njiani kila siku, utakuwa unaumia njiani. Kwa hivyo hata huyu babu ama nyanya kuna changamoto walio nayo, na utakuta kwamba wakiwa na msongo wa akili wanaweza kuwa na depression. Na wakati huu watu wengi wanaaga kwa sababu ya depression.
No, inawezekana sasa wewe miaka huko kwa pension, alafu mtoto anarudi anakuitisha karo, utatoa wapi?
Ndio hiyo sasa utakuta kwamba umeanza kuingiwa na depression. Ni ugonjwa hatari sana. Wakati mwingine huchukua muda kuutambua, sio kama haupimwi kwa damu. Lazima upate mtaalamu aweze kuangalia mambo fulani, kwa sababu kuna mapinduzi huwa katika mwili wako. Na ukiwa umeingia katika hiyo hali, Hutaweza hata sasa kuwalea hawa watoto kwa sababu tayari umeingia katika hali ya msongo mkubwa wa kimawazo. Pia kuna jambo lingine, mahitaji ambayo yanaweza kuwa ya karibu sana. Unahitaji misaada kama mbili ya muhimu. Msaada wa kwanza, msaada wa kifedha, ili kwamba uweze kuwalea wale watoto. Pia unahitaji sasa msaada wa kukulea na wewe pia kimawazo.
So wewe ni mlezi lakini unahitaji pia kusaidiwa.
Unahitaji kusaidiwa kimawazo ili uweze kufahamu ya kwamba una mzigo ambao si wa kawaida. Na watoto ikiwa ni wachanga zaidi ndio itakuwa mzigo zaidi. Isipokuwa wale wakubwa, unajua kuna vitu wanaweza kufanya viwili vitatu. Lakini hawa wadogo zaidi, kumbuka kuwabadilisha usiku, kuhakikisha kwamba wamekula vizuri, wamekula wakati mwema na wamekula na wanakula chakula ambacho kinarutubisha mwili wao.
Huyu ni nyanya anafanya hiyo yote.
Kwa hivyo utakuwa unaishi maisha ambayo ni tofauti sana.
Lakini hata wale wakubwa wanapata wajukuu, nyakati zingine wanakuwa wakaidi. Sasa pale babu anashindwa, manake wajukuu wamekuwa wameasi sasa.
Sana sana ni kweli wale watoto ambao huyu babu ama nyanya hakujumuika vizuri katika kuwalea, wale watoto huja wakawa watoto wabaya sana kwa jamii.
Wezi, mambo kama yale.
Katika research ambayo imefanywa, wameonekana ndio watoto wabaya zaidi, ndio wataingia katika wizi, wataingia katika mambo ambayo hayafai katika jamii, kwa sababu wanaona kwamba hawana mtu wa kuwadhibiti. Wanaweza fanya chochote vile wanavyotaka kwa sababu wamejipa nafasi, wamejipa muda wenyewe wa kufanya vile ambavyo wanavyotaka.
Sasa kuna mambo mazuri ambayo tunaweza jivunia ambayo yanakuja na malezi kama haya, na kuna mengine ambayo sio ya kuvutia, pengine kwa sababu muda wetu tumebakisha dakika 3 hivi, unaweza yaguzia tu kidogo tunapoelekea tamati.
Kila kitu katika ulimwengu kina uzuri wake na ubaya wake. Ingawaje unakuta sehemu moja imezidi nyingine. Na katika hii sehemu ya babu ama nyanya kulea watoto huwa ina sehemu ambayo ni mbaya ndio kubwa zaidi.
Ina uzito.
Lakini kuna sehemu ambayo ni nzuri. Jambo la kwanza, kwa sababu yule nyanya ama babu walikuwa katika hali ya upweke, wamepata watu wa kuwapa joto. Hiyo ni nafikiri inaweza kuwa ni faida kwao.
Kwa hivyo ni faida kwa nyanya ama babu.
Jambo la pili, kuna hiyo sehemu tumesema kwamba watakuwa kitega uchumi. Kwa hivyo ikiwa wale wazazi wako wanaweza kuwa wanatuma fedha, hawa wazazi waendelee kuendelea watoto wakikula na wao pia wanapata katika hiyo hali. Na pia jambo lingine ambalo ni la muhimu, watajiona ya kwamba tulikuwa hatujaenda bure. At least tuko na watu ambao wataturidhi. Yani
Ndio maana wanakuita baba yangu, mama yangu.
watakuwa na watu ambao watajisikia ya kwamba wamefunikwa. Lakini vizuri pia tuweze kuangalia sehemu ambayo ni ile ambayo tunasema ni negative impact. Kuna magonjwa. Magonjwa haya yanaweza kuja katika hali ya uzee, mwili wake huwa umelegea. Kwa hivyo na katika ile hali ya kusonga sana, kutafuta hapa na pale, atakuwa mgonjwa. Na akiwa mgonjwa atakuwa sana amepungukiwa zaidi kuweza kuwalea hawa watoto. Jambo lingine, anaweza ishi maisha yale tunasema anajutia. Anajutia, kwa nini huyu mtoto nilimuonya miaka hii hakunisikia. Ona sasa mzigo mwingine ameniongezea. Na hiyo itaongeza msongo wake na ataanza kulaani yule mtoto zaidi na tena na zaidi. Jambo lingine ambayo pia ni negative, mapato yake yale ambayo yangekuwa mapato yake finyu ambayo yangekuwa ya mfaidi yameingiliwa na mikono mingine.
Angalau miaka ya uzeeni angepata ile fedha yake na inakimu mahitaji yake.
Na mwisho katika hiyo hali, kwa sababu hawa wazazi hawako tena, wengine hata hawajulikani walienda wapi. Kwanza niligundua ambao ni walevi wao wanapotea, wamo humuhumu tu wanapotea, wanapea yule mzazi wake ambaye ni babu ama nyanya, wanawapea msongo mkubwa sana, na wakati mwingine wengi wamepatikana wamezirai kwa nyumba na wakafa katika hiyo hali. Lakini ni vizuri tuseme hivi ya kwamba ikiwa babu ama nyanya wakati huo ambao ulikuwa unalea, na nizungumzie wale wazazi wanalea saa hii, lea watoto wako vizuri kiasi ya kwamba siku zinavyozidi kuendelea, hawa babu ama nyanya watakuwa ni marafiki zenu, watakuwa ni baadhi ya jamii yenu, wasiwe ni watu ambao watakaosaidia kulelea wewe watoto, wawe ni watu ambao utawasaidia wakati katika uzee wao. Lakini tusisahau ya kwamba watoto wako hauwalei wakuje kukusaidia, unawalea waweze kuishi maisha yao, na ukiwa wanaishi maisha yao vizuri utafaidika wewe kama mzazi.
Asante. Lakini kwa wale ambao imewabidi kulea watoto wao kwa sababu ambazo hawawezi epuka,
Kama basi imefika hivyo,
mzazi ameaga ama ni wazazi wameaga,
Katika Kiswahili tunasema valia njuga ulee.
Wow. Asante. Asante, asante kwa sababu ya muda wako. Angalau tumejifunza mawili matatu.
Asante.
Asante. Wacha tumalizie hapa kwa leo. Tunapoondoka lazima tuwape anwani zetu ambazo mnaweza mkawasiliana nasi. Tafadhali tutumie ujumbe ikiwa una swali, ikiwa pengine ungependa kutoa mchango wako, ungependa kutoa ushuhuda wako, kuna yale ambayo umepitia mawili matatu, tunakupa anwani zetu pale pembeni mwa runinga yako. Tutumie ile anwani uweze kuwasiliana nasi. Tutumie swali, mwalimu wetu yuko hapa atajibu swali lako. Na pia unaweza kuungana nasi katika mitandao ya kijamii ambayo tumekupa pale ili tuweze kuendeleza mjadala huu pale. Kuna mengi ambayo hatujasema, waache tuweze kuzungumza katika mitandao yetu ya kijamii. Tunakukumbusha kwamba unapotupigia simu ama sisi tukikupigia simu, manake huenda tukatangamana sisi na wewe. Ingekuwa vyema tukisikia wimbo ambao unaimba pale ni nyimbo zetu sisi wa Adventista wa Sabato, na tumeenda hatua zaidi kama stesheni hii ya Hope Channel, tumekuandalia zile Sikiza Tune. Chagua tu uipendayo na utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Ninapoondoka mwalimu, wache tuwape heko wale ambao wamevalia njuga swala hili. Unajua tukizungumzia masuala kama haya, tuwape kongole wale ambao wamejukumika, hawaja wachukua watoto wao wakawarudisha kwa baba na mama ama nyanya waweze kuwalea.
Kabisa. Ni kweli.
Na sisi hapa kwetu katika studio lazima tuwape kongole.
Pongezi.
Pongezi kwa Mama Timo Alice Muchanji, anawalea watoto wake yeye kama mama na mume wake. Hawajawapeleka nyumbani, wameamua kuvalia njuga swala hili.
Kabisa.
Bila kumsahau mkubwa wetu Josephine Oyucho, tunakupa kongole kwa kujukumika na kuwalea watoto wako. Mbona mimi sipewi kongole?
Kongole pia ndugu Chacha kwa kuwalea watoto wako vyema bila kuwapeleka nyumbani.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Tukutane basi wiki ijayo tunapokuletea kipindi hiki, tutakapoangazia swala lingine ambalo litakufaidi kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema.